إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Fa ya ayyuhal ikhwatul kiramul ahibba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa usikum wa nafsi bitaqwallahi haythu amarna fi kitabihi al-karim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Ahibati fillah, tunamshukuru Allah tabarak wa taala kwa neema zake zisizohesabika. Yatosha neema kubwa kule kutujalia sisi ni Waislamu. Hii ni neema juu ya neema, kwa kuwa wewe una matarajio katika maisha. Una matarajio hapa duniani na una matarajio kesho akhira. Kwa hivyo yote yanayokuja katika maisha yako yanakuwa mepesi, kwa sababu ukijua inna laka rabb, wewe una Mola na anakujua, na yote yanayokufikia ni kwa ridhaa yake na yana malipo. Kwa hivyo unakuwa uchungu wa maisha wanaokula wengine ni tofauti unaopata wewe. Asekuwa mu'min katika dunia hii wadhalilika sana, kwa sababu ana maswali mengi ya kujiuliza, sababu yeye huwa na kila kitu kinakwenda na nguvu yake, kila jambo ni ujuzi wake. Lakini mu'min anaamini kama ni kheri inapomjia, anajua hadha min fadli rabbi, hii imetoka kwa Mola wangu. Na mu'min wa kweli ndio utaona habadiliki kwa neema wala kwa nakma. Matatizo hayambadilishi wala neema, yeye hubaki kuwa mzuri kama alivyokuwa Nabii Allah Yusuf. Nabii Allah Yusuf, Allah tabarak wa taala msifu maisha yake, na kadhalika najzil muhsinin, tunawalipa watu wazuri. Lakini Nabii Allah Yusuf alifika mahali akawa katika hali ngumu, yuko jela, uko na babake ni mtu mzuri, akaingia jela. Lakini pia walokuwa jela wasokuwa Waislamu wakaona pale jela hakuna mtu mzuri kama nani? Yusuf. Kwamba inna lanaraka minal muhsinin, wewe tukuona wewe mzuri. Hakubadilika kwamba sasa sisi tuna wakati mwingine mtu husema uzuri uzuri, ubaya ubaya, si ndio? Hakuna. Yusuf alivyokuwa kabla hajaingizwa kwenye matatizo mzuri, akiingia jela akawa mzuri, na alipopata mamlaka sasa akawa waziri. Wale walokuja ndugu zake walomfanyia maovu, na Yusuf hawajua ndiyo hawa, hakuwalipiza kimpango mpango, hapana. Vile vile alikuwa akiwahudumia vizuri mpaka wakamwambia Inna naraka minal muhsinin. Hivi ndivyo anavyotakikana mu'min awe, kwa sababu mu'min anajua lenye kumfika limepangwa na nani? Na Allah, halimkosi. Na lilomkosa ni kwamba Allah hakumtakia, kwa sababu mu'min ajua anachomtakia Allah hakimkosi. Sasa hana matatizo. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Mu'min imani yake ni kwamba aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aambie, sema hakuna lenye kutufika isipokuwa lile ambalo Allah amefanya nini? Ametuandikia. Huwa maulana, Allah ndiye mnusuru wetu, ndiye mpenzi wetu, ndiye. Kwa hivyo kwa kuwa yeye ndiye mlezi wetu, ndiye mpenzi wetu, ni wajibu wetu sisi kila anaelelewa huwa tegemeo lake ni yule anayemlea. Ni maneno na kariri kusema mtoto imani lake tegemeo lake ni kwa nani? Kwa mzazi wake, kwa sababu ndiye anayemlea, ajua hapa ndio kuna mazuri yote. Kwa hivyo muumini anavyotakikana ni hali hiyo, na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaisifu ile hali ya mu'min, ajaban li amri almu'mini fa inna amrahu kullahu khair. Linapendeza jambo la mu'min, hakika mu'min mambo yake yote ni khairi. In asabathu sarra, akifikwa na furaha, shakara, anashukuru, haimfanyi kiburi kwamba kama alivyofanya nani Karun, sema utitu ala ilmin indi, ni kwa ujuzi wangu ndio nimeweza kutengeneza hela hizi. Hapana, si ujuzi. Mara nyingi wenye ujuzi wawatumikia wasiokuwa na ujuzi. Wewe tafuta maodita wote wafanyakazi kuwapangia mahesabu mamilionia, lakini yule milionia yeye hajui kupanga hesabu mpaka apate nani? Ampate accountant ndio amfanyie mahesabu, si ndio? Au si kweli? Waambiwa ana degree 3 za accountant, lakini huyu yeye afanya kazi kwa mtu wa darasa la 7. Tuko pamoja jamani? Au si kweli? Hivyo ala ilmi indi. Nakumbuka kule Malindi mwanzo wa kuanza mashule haya, tukatolewa habari, wasema alikuja walimu kutoka bara, wakaja pale wafundisha shule. Sasa kule shuleni awafundisha wale watoto, awaambia ukisoma ndio utakuwa milionia, ndio utakuwa tajiri. Na hiki ndio chanzo cha ufisadi katika nchi zetu. Ufisadi umeanzia kwa sababu ya mfumo wa elimu. Nimalize kwanza hichi kisa. Sasa pale kuna watoto wa kitajiri ambao wajua wazazi wao hawajaenda shule, hawakusoma shule. Ni masomo ya Kiarabu peke yake. Hata akiandika mahesabu zake za Kiarabu, yeye anambia ukisoma shule utakuwa. Kuna kijana mmoja akamwambia, muongo wewe mwalimu, mrongo. Wewe unaambia? Akamwambia babangu mimi hajaenda shule yote, lakini anaweza kuandika wewe kazi na babako. Tumeelewana? Atakuajiri wewe na nani? Na babako, pesa alizonazo. Nachokusudia kwamba masala ya elimu hayafungamanishwi na mali. Tumeelewana? Riski ni kitu kingine, elimu ni riski upande wake, na mali ni riski upande wake, afya ni riski upande wake, zote hizi ni riski. Wala usijione huna mali ukasema huna riski wewe. Waweza kuwa huna mali lakini wapiga kilo ya mchele. Kuna watu hawana chochote lakini kilo mzima waifuta peke yake. Tumeelewana? Na mwingine ana mali hata nusu ya robo hawezi, hata gramu 100 mchele hawezi kufanya nini? Au si kweli? Haya ni masala mengine.
Haya ni masala mengine. Kwa hivyo mumin anaamini akipata neema haimbabaishi kamtoa kwenye laini, akawa na kibri akawa na nini. Hapana. Ukijiona wewe unajitofautisha kwa sababu ima cheo au mali au elimu au chochote kinakufanya waone wengine sio wewe, ifanyie msasa imani yako, kwa sababu Mtume asema ajaban li amri almu'min fa inna amrahu kullahu khair, yote kwa hali zozote. Wa in asabathu dharra sabar, vile vile akipatwa na madhara anafanya nini? Anasubiri kwa hali yoyote, kwa sababu imani yake imemwekea vitu vya kumfanya yeye aridhike kwamba haya yatoka inna lillahi wa inna ilaihi. Kuna mwaka mmoja nilipata tabu sana mimi kwa upande wa kidamu. Ulipata msiba wa kijana wangu kufariki, ikawa limekuwa jambo kubwa kwa ahli yangu, mke wangu. Yani ule msiba umemzidi kiasi wamuona mpaka anaugua. Kamaliza mbinu zangu, siku moja katafuta usiku nifanye nini, nisome nini, mpaka subhanallah. Wajua kilichonisaidia ni kitu gani? Hakuna kumpeleka kwa daktari gani sijui nani, hapana. Nilisoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ilikuwa dawa yake. Yani dakika mbili kuzungumza naye kwa ile sera ya Mtume alibadilika mpaka leo kwisha. Katika sira maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilikwenda nikamwambia mke wangu, kuna habari moja nimeipata kubwa sana. Habari gani? Nikamwambia kuna mtu amezaa watoto 7, lakini amewazika 6, maskini bado mmoja tu. Na huyo bwana ukimwona hata humtambui bwana, ile kazi anayoifanya na nini, nikaipamba vizuri ile, kashtuka. 6 mbele 6 nani? Kaambia Mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah amezaa watoto wangapi? 7. Amewazika isipokuwa Fatima peke yake. Mtume akifa ana mtoto mmoja. Sasa lipi linakufanya wewe usikie umepata jambo kubwa? Kama lilikuwa jambo baya wewe kuondoshewa mtoto mmoja, je, mtume ameondoshewa watoto 6, hivi Mungu hampendi? Hapana, haiwezekani. Basi ridhika kwa qadara, kwisha. Tumeelewana? Natoa mfano kwamba katika maisha ya mumin kila sehemu kuna tiba, na ndio Allah akwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yaangalie maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ni njaa, Mtume aliwahi mpaka kufunga mawe kuzuia utumwa, si ndio? Funga. Kama ni matatizo ya kutukanwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusiwa, kaitwa majunun, akaitwa sahir, kadhab. Kama ni masala ya kupigwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam pigwa kwa njia mbaya sana. Mtu achukua tumbo la ngamia, Rasulullah amesujudu, akaenda akamwekea. Mtume hawezi kuinuka kutoka kwenye sida kwa uzito wa tumbo lile, karibu limvunje shingo. Abu Bakari atokezea asema, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Makureshi, mbona tumefika hapa hivi? Mwamuua mtu kwa yeye mwenyewe kwa kuamua kwamba Mola wake ni Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam enda Taif, apigwa, watolewa watumishi, watumwa, wanampiga mawe vijana mpaka magoti yake yanatiririka nini? Damu. Kama ni kufukuzwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifukuzwa wapi? Maka, ikabidi atoke, watu wamezunguka nyumba wataka kumuua. Yote hii ni mitihani, wewe haijakufika hii au imekufika?
Mtume watoka Maka iangalia Maka, alafu asema iwalia atiririka machozi, akasema akhrajuni min ahabbil biladi ilayhi, wanitoa mji mnaupenda. Tuko pamoja? Mambo ya kiijtimaia ya kifamilia ndani yapo mitihani. Mtume sallallahu alaihi wasallam wanawe wawili waachwa kwa wakati mmoja, kwa sababu tu Mtume ametangaza utume na walokuwa wamewaoa watoto hawa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wameukataa na baba yao hataki waamini, ikabidi wape talaka. Wewe mwanao akipewa talaka waenda kuita waganga 10 eti wailinda talaka kwa uganga, kwa uchawi. Mtume sallallahu alaihi wasallam wanao wamepewa talaka. Fikiria nyumba nzuri kama ya Mtume na itoke talaka mbili kwa mara moja. Lakini iangalie na Zainab, katika watu wanawake waliopata ngumu katika maisha ya ndoa ni Zainab bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Miaka 20 yuwapambana namna kuiweka sawa ndoa yake. Haya yote ni matatizo yaliyomfika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufiliwa ni hivyo tulivyosema, watoto sita. Kwa hivyo katika dini yetu hakuna jambo la kumfanya mtu ababaike eti aseme yeye atapunguza tawakkul, atapunguza yaqini na Mola wake. Linachokufika wewe una hakika kwamba hapa kuna kheri, inna maiya rabbi sayahdi, mimi nina Allah. Wale wenye kubabaika ni watu ambao hawana tegemeo. Yeye aishi kwa ajili ya dunia. Dunia ikimkataa sema kwisha mimi, why me? Lakini Muislamu anajua kwamba mimi nina Allah. Ndio Allah akasema, wa in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa yarjuna wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Kama nyinyi mnaumia, mnapata maumivu, hata wao hufikwa na maumivu kama nyinyi wakaumia. Lakini tofauti yenu na wao, nyinyi mnatarajia malipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ukadungwa, watembea, ukakungua, ukagonga jiwe, ukaumia kidogo, unafutiwa dhambi au unanyanyuliwa nini? Daraja. Mwingine hana hivyo. Waislamu sisi tuna hebu basi chekeni, fungueni nyuso zenu. Kasirika haya maneno kasirika kweli. Neema yote hiyo ulionayo, wewe ukachoka, wafutiwa dhambi, ukachoka kazi ngumu mpaka ukirudi nyuma choka. Man amsa kalan min amali yadihi amsa maghfuran lahu, mwenye kuingiliwa jioni amechoka kwa sababu ya kazi ya kutafuta riziki yake, kule kuchoka sababu ya kufutiwa dhambi zake. Utaipata wapi neema hii jamani? Tuko pamoja? Sisi si watu. Ndio Allah akasema wala tahinu wala tahzanu, musiwe wanyonge, musiwe na huzuni. Tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema zake zisizohesabika. Maisha yetu yote ni neema. Subhanallah, wewe ni mzazi, unalea watoto, kule kulea kwako watoto unaandikiwa thawabu, ni wajibu wake. Hata mbuzi alea, au sio? Paka pia alea wanawe, si ndio? Lakini wewe madamu ni Muislamu, katika kulea pata ajira. Ile tabu yako ya kuwashughulikia watoto wako, una binti wawili, ukawalea vizuri, ukawasomesha mpaka ima ukafa au wakaolewa, basi ni sababu wale wewe kuingia peponi, utakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi jamani, wataka uwe na maisha mazuri gani zaidi ya wewe kuwa Muislamu? Nayasema haya kwa sababu kwa kutoitambua neema tulionayo leo tumekuwa ni watu wa kulalamika sana.
Wenzetu wako hivi, hawana lolote. Wenzetu wamebeba dhiki, wamebeba dhiki. Wewe utaambiwa jitu bilionia, kisha uambiwe na laiba ni mwizi, utashangaa. Bilionia na ni mwizi, aiba mpaka pesa za duni. Kwa nini? Kwa sababu hana matarajio huko juu. Lakini wewe unachokifanya, kuna speed governor kwambia Allahu amarani bihadha, Allah kaniamrisha nifanye hivi. Kwa sababu unalotaka radhiyallahu anhum waradu. Huo ndio ulikuwa utangulizi, mada ndio hiyo eh? Sawa sawa. Tumemaliza kifungu radhiyallahu anhum, tukaonyesha aya nyingi. Allah anatuonyesha tukifanya hivi atakuwa na radhi na sisi, tukifanya hivi atakuwa radhi na sisi. Sasa leo tukamilisha waradhu an, sehemu ya pili hii ambayo ni sisi kuridhika na Mola wetu. Ni sehemu muhimu kila Muislamu kujiuliza swali hili. Hal ana radhin an rabbi, mimi nimeridhika na Mola wangu? Kwa sababu usiporidhika ndio pale unapoingia kwenye matatizo ya dunia. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wallah bima qasama Allahu laka takun aghna nas. Ridhika na Mwenyezi Mungu alivyokugawia maisha yako, alivyokupangia wewe, utakuwa ndiye tajiri wa watu. Kama hutoridhika, ukiwa na milioni 200 utasema nikipata na moja juu mambo yatakuwa, utakwenda mbio zaidi ya zile. Tumeelewa? Kwa sababu anayeogopa huwa na mbio zaidi kuliko yule anayetamani. Kuna kisa nilikitoa siku moja cha 99, mwakikumbuka? Naam, 99. Kuna hisabu ya 99. Hisabu hii inasumbua ulimwenguni. Mtu akiwa katika hisabu hii ya dunia, ukitaka salama nenda kwenye 99 za mbinguni, walillahi alasmaul husna. Lakini ukiangalia ya duniani ya ardhini, ushaumia wewe. Ukiwa tajiri utazidi kuumia, ukiwa maskini utazidi kuumia. Mfano ule Allah aliyopiga kwenye mbwa, intahmilhu yalhath, mbwa akiwa amebeba, kimbebesha kitu yeye wafanya nini? Yuwahema, na akiwa peke yake pia. Sasa hii mfano huu unakuja wewe unapoibeba namba ya 99. Kuna mfalme mmoja alikuwa na wafanyikazi wengi. Katika mfanyikazi wa mwisho wa chini, kazi yake ya kusafisha vyoo nini, kazi ngumu ile chafu, mshahara wake ndiye mwenye mshahara duni zaidi. Lakini mfalme katika wafanyikazi wote hakuna mfanyikazi alikuwa akimuona na furaha, akimuona muona yuwatabasamu, yuwacheka tu na furaha. Mfalme likampa shida ile, akasema, huyu ndiye mwenye kazi ngumu hapa, ndiye mwenye malipo machache zaidi, mbona ana raha sana? Siku moja amekaa na waziri wake, yule bwana akawa yuwapita kule, basi akiona wenzake furaha kweli kweli, achika. Mfalme akamwambia, muona yule? Akamwambia yule, si yule mtu wa vyoo kule kusafisha. Akamwambia, lakini mbona yule jamaa, hebu muite hapa. Akaitwa, akija, asalamu alaykum, asalamu alaykum, furaha. Akamwambia, mbona huyu bwana kila ukimuona yuwacheka, ana raha, na hali ndiye mwenye maisha duni kuliko nyote hapa. Akamwambia, huyu hajapata ugonjwa 99, kuna ugonjwa wa 99 hujamgusa huyu.
Ndio raha zote. Akiambukizwa huo atanuna zaidi ya mtu yoyote hapa. Mfalme akamwambia sijakuelewa. Akamwambia si rahisi kunielewa mfalme, lakini nataka tufanye zoezi moja. Nipe dinari au dirham 99. Akaagiza zikaletwa. Akachukua kapu fulani akaziingiza au boksi vizuri, akaandika pale juu dirham 100, lakini ndani ni ngapi? Akamwambia majibu niachie, utaelewa kesho. Hapa sahihi hata nikikueleza hayatakuingia. Jioni akijua huyu watoka saa ngapi, kabla dakika kidogo akaenda nyumbani kwake, akamwekea kwenye mlango. Yule bwana akitoka kazini, akifika mlangoni aona jikapu zuri limeandikwa dirham 100. Alhamdulillah, malaika gani aloniletea neema hii? Akifungua kweli zipo. Akaingia nyumbani, salamu alaykum. Siku hiyo ameingia vingine, mpaka mke wake ambaye, mume wangu kuna nini? Akazimwaga, hisabu hizo. Basi watoto, mama wote wakaingia kazi ya kufanya nini? Wakazihesabu, akamwambia 99. Nini? Sabu tena. Mara 20 walihesabu wale. Kila kisabu, sabu wewe ni 99. Basi moja imeanguka, kukatokewa nje sasa. Ikatafutwa moja. Hakukulalika. Mpaka walipokata tamaa kulala, yule bwana usingizini halali kitandani, aitafuta moja. 99 bado moja tu ifike 100. Hakulala siku ile. Alipokuja kwa mfalme asubuhi, uso umevimba kwa usingizi na kuchoka. Akiingia tu, waziri amekaa na mfalme, jamaa ametokezea akija, salamu alaykum. Anamwambia waziri, ndiye huyu? Amwambia ndiye huyu. Mbona kwa hivyo? Ambaye kwisha corona ya 99 imempiga huyu. Tumeelewana? Si ile ikiitwa COVID-19, hii ni COVID-99. Shamchapa. Akamwambia ni vipi? Waziri akamwita akamwambia una nini? Hebu sema wewe. Mfalme akasirika, amekuona una hukumsalimia vizuri, huna raha. Akamwambia niache waziri, nimepata hasara kubwa jana. Kuna muumini kaniletea sadaka, zaka yake 100 kamili bwana. Sijui mwana haramu gani alikwenda kuitoa bwana. Mpungua bwana. Ipungua ngapi? Moja. Sasa hizi nyuso ambazo hazina raha zote zimpata ugonjwa wa nini? 99. Ambaye hajatimiza 100 aona nitaipata, lau nitapata moja tu itakuwa nimeshafanya nini? Na yule ambaye ametimiza 100 sasa nikicheza tu hii mambo ya kuombwa ombwa hivi sasa itapungua 100 yangu. Kwa hivyo mwenye nayo kunja uso, asiye nayo amefanya nini? Tumeelewana? Kama una haja ya namba 99 yachukue majina ya Allah. Walillahi alasmaul lillahi 99 isma. Allah ana majina 99. Yasome vizuri, uyafahamu maana yake, utauona ulimwengu so simple, rahisi kabisa. Tuko pamoja? Asante. Aridha anillahi, yani an tarda an rabbika idha a'taka wa idha mana'ak. Kuridhika kwako, waradu anhu. Nini maana waradu anhu? Vipi utaridhika na Allah? Asema an tarda an rabbik, ni kule kuridhika na Mola wako, idha a'taka wa idha mana'ak, pale akikupa uridhike na akikunyima pia uridhike. Wa idha aghnaka, na pale akikutosheleza wewe, Wa idha akhadha minka, anapokufanya tajiri na anapokufilisisha. Wa idha kunta fi sihatin, anapokufanya una afya mzuri. Wa idha marita, na vile vile ukiwa nini, ukiwa mgonjwa, wewe ni lazima uridhike. Antarla an rabbika fi kulli ahwalika, ni kule kuridhika na Mola wako kwa hali zako zote, kwa sababu Allah ni waliyuk. Tumesema Allahu waliyul ladhina amanu, ni mpenzi wako anayekupenda, hataki uumie. Jamani, kuna mtu ana mgonjwa wake, la qadar Allah, yule mgonjwa aumwa, figo zake zimefeli. Allah atupambe na nguo ya siha na afya. Aenda dialysis kusafishwa. Wakati anaposafishwa, kitu kimoja ambacho hataki atumie ni nini? Mgonjwa wa figo anaposafishwa figo huwa hatakikani kitu muhimu maishani atumie nini? Maji. Tumeelewana? Hatakikani atumie nini? Wanasema unaweza muua saa ile ile la utampa maji wakati. Sasa huyu alienda naye hospitali, anamlipia bili, mtoto wake ni mzazi wake, anampenda, ameamua kumtibu. Hapa mapenzi itakuwa ni kumpa maji au kumnyima? Na ni kumnyima, au sio? Sasa ndiyo Allah tumesema waliyul ladhina, Allah ni mpenzi wetu. Kwa hivyo mpenzi anapokunyima, amekunyima kwa maslahi yako. Tuko pamoja? Wewe ukiona Allah amekujalia maskini, usianze kukufura. Sisi tupo bwana, kuna watu wenzetu wana enjoy dunia, sisi tupo tu. Letwa ni kuongeza idadi ya makaburi tu. Nani alikwambia kuna sensa ya makaburi? Wewe furahia Allah kukuweka hali hiyo. Huenda ungepewa mali ukawa kafiri mkubwa wewe, ukaenjoy na mali yako miaka 50 70, ukaenda ukakaa milele motoni. Ingekuwaje? Hasara, hasara. Yeye ndiye anayekujua. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, ndiye aliyekuumba. Kwa hivyo madamu ndiye aliyekuumba, ndiye anayekujua madini hii inataka nini. Mtengezaji saa ndiye anajua hii saa hii ukiitumbukiza kwenye maji haina neno, atakwambia ni waterproof, si ndio? Mbona bwana waika majini hiyo saa watawadha? Asema we soma hii sizo hizo saa zenu mchwara, waterproof, eh? Lakini hii umeandikiwa na mtu, lakini waamini aloandika ni mjuzi wa hii saa, unaamini haingii maji. Kwa nini Mungu aliyekuumba Allah usiamini alivyokupeleka ndivyo sahihi katika maisha yako? Tuko pamoja? Waweza kutamani neema. Kuna bwana mmoja, kijana mmoja alinielezea habari moja. Mimi huchanganyika sana na vijana. Kumoja akanijia akaniambia, shekhe, kawaida akianza tumkajua huyu matata. Kawaida baada ya kufanya mtihani unapata nini? Kaambia unapata shahada, cheti. Hivi ukishafaulu kufanya mtihani kisha urudie ukifanya mtihani tu? Kaambia mtihani huwa ni wa mwisho, umemaliza kusoma. Basi shekhe, nikwambie mimi siku zote mitihani, mitihani, mitihani. Kimaliza huyu, kimaliza huyu, niko angalia, niko kaa kitunguu, kitunguu, tunguu, ukiondosha ganda hili utoka hili, kiondosha hili utoka hili, hakuna. Sema huyu amefika mbali. Shekhe, hebu tuambieni kama kuna dua mazificha bwana. Lakini mimi na taabu shekhe, simalizi mitihani, hakuna hafla hata siku moja, ni mtihani tu.
Sasa yeye ana kijigari chake kina matatizo, amenunua gari bovu, atamaliza vipi mitihani? Alijitafutia mwenyewe. Waarabu asema lastu ghaniyan fa ashtari rakhisa. Waarabu asema katika misemo yao, mimi si tajiri, kwa hivyo sinunui vitu rahisi. Sasa kinyume, maskini ndio hununua vitu rahisi, lakini asema mimi si tajiri, kwa hivyo sinunui vitu rahisi. Kaulizwa vipi? Asema ukinunua kitu rahisi jua nkibovu, kila siku utakitengeneza. Sasa ukinunua uwe tena na extra money, kikiharibika. Lakini kama zile zile kisha ukanunua kitu kibovu, kikiharibika gari utaleka jiwe la mawe. Tumeelewa? Kwa hivyo kama wewe ni zile zile, tafuta kitu kizuri ununue. Lakini ukinunua kibovu, kesho kikihitaji kutengenezwa huna pesa, ndio kishaenda na maji. Tumeelewana? Sasa nikamwambia ngoja nikueleze mtihani wa mwisho wa leo. Haya, eleza. Asema bwana, kuna spare alisumbua mimi. Spare ghali karibu 25,000 ya Kenya. Asema ghafla bwana amekuja mtu spare ile ile ataka 5,000 tu. Na wakati ule mimi asubuhi nilikuwa nayo 5,000. Mara wife anambia mtoto mgonjwa nini, imebidi kurudi kumpeleka mtoto hospitali, jamani spare hii. Ona mitihani hiyo. Hapo kwa hapo nishaiangamiza ile 5,000 kule, nikirudi huyu na spare. Hebu niambie hii mitihani hii isiyo na cheti waionaje? Nikamwambia la, hiyo haina kheri na wewe, hiyo spare ndio Allah sikuwezeshe wewe. Sikia, kuwa na yakini. Kamfanyia counseling ya tauhidi na nini na nini. Sasa tutawasikia wanazuoni nyinyi, tutawasikia, lakini bwana na matatizo mimi. Kaondoka. Siku ya pili akarudi tena, yuacheka kweli kweli. Nikasema huyu neema. Kamuuliza, haya niambie, leo mtihani umeisha? Asema naomba ongezeke na mgine. Kuna nini? Asema ile spare ilikuwa ya wizi bwana. Kuna mwenzangu ameinunua pale gereji, hivi uko ndani. Afadhali Sheikh, alhamdulillah Sheikh, maneno yako ya kweli wewe. Nibaki hivi hivi, lakini kule mimi sitaki kabisa kule. Tumeelewana? Wewe una Allah, ridhika naye, utaishi vizuri. Kile alichokupangia Allah, jua ndio kheri kwako, kwa sababu wewe hujui kule mbele kuna nini, huona hapa tu. Kwa hivyo waweza kuchukia mambo hapa, kumbe ni kheri. Ndio Allah akasema fa'asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Nyinyi mnaweza chukia kitu, lakini kumbe kile unachokichukia ndani yake kuna nini? Kuna kheri. Kuzaliwa kwa Imamu Malik rahimahullah. Imamu Malik babake Anas, zamani ni familia yako wakuchagulie mke. Kuna nyumba fulani mashallah mzuri na nini na nini. Yule anavyoishi vizuri na mzazi wake, hakutaka hata kwenda kumuona ule mzee ule binti, akakubali. Siku alipoingia nyumbani, alipomuona ule binti, rangi yake haikumpendeza, moyo wake kidogo ukawa sio ilikuwa choice yake. Vijana wasema hivyo, si ndio? Haikuwa choice yake. Yule bwana akabaki na yule mke siku chache pale, akasafiri. Aliposafiri alienda mbali miji mingine, na usafiri wa zamani ndio huo, hakurudi tena. Akabadilisha makao, toke hapo umeenda Kongo, uko Kongo miaka.
Siku alipoamua la, yule mwanamke ule usiku ule ule akamtambua yule mumeo kwamba hakuridhika na yeye. Basi akakaa siku hiyo wasafiri, akamwambia mimi naenda safari kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki. Yule mwanamke akaandika kijikaratasi, aya moja tu, waashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Maneno mafupi haya ni aya ya Qur'an. Ishini na wake zenu kwa wema, kwa sababu hayawezi kukosekana mapungufu ya kibinadamu, lakini mkiwachukia huenda mkiwachukia kitu na kumbe Allah ndani amejalia kheri nyingi. Usiangalie moja ukachukia. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yafruku mu'minun mu'minatan idha kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Mtu asimchukie mkewe kwa sababu ya kosa la tabia moja. Ikiwa kuna tabia hii inakuudhi, inakukera, kuna nyingi ambazo zinafanya nini? Zitakufurahisha. Kwa hivyo futa ile. Nina msemo sema, futa kosa kwa ajili ya kuunganisha undugu, usiondoshe undugu kwa ajili ya kosa lilotokea. Umeelewana? Akakaa kule, huyu amebeba mimba, mtoto akazaliwa, mtoto akawa ni mtoto khairan kathira. Ile aya ya huyu binti, na ndio neema ya kumuoa mwanamke mwenye dini. Wewe umemuoa mwanamke licha kuweza kukuandikia aya, ukalala mbele alafu ukashtuka, waweza kukimbia wewe kitandani, nywele pweza. Wewe hulipweza, lakini ndani ya rumu yako kuna jipweza. Umeelewana? Fadhfar bidhati din taribat, chagua mwanamke mwenye dini. Wewe umemaliza matatizo mengi yataisha ukiwa kwa umaskini, kwa utajiri. Ukiwa na mwenye dini, huyu ataziba pengo zote. Yule mtoto wa kike kumwandikia ile, yeye akasafiri, huyu amebeba ujauzito, na mtoto akawa ni Imamu Malik, mtoto mwema, mtoto msomi, mtoto ambaye waliafikiana la yufta wa Malikum fil Madina. Malik akiwa Madina hakuna mwanachuoni mwingine kuweza kutoa nini? Kutoa fatwa kwa namna alivyoibeba elimu nyingi. Baba huyu arudi akashukia msikitini kama sunna, ametoka safari akashukia msikitini kuswali, akiingia apiga raka zake tahiyatul masjid, asikia sauti kama sauti yake inasomesha. Kuna sauti hii, kijana asomesha darsa pale, sauti yake. Alipomaliza kuswali, acha nisongee karibu. Kila akisongea asema, na ile pua sini yangu ile, na macho, hapana, huyu mtoto wangu huyu, ina maana hivi yule mwanamke alipata mtoto, alikuwa na mimba yake. Kamaliza, alikakaswalisha isha, wakati wa kutoka akamshika mkono, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, ambusu shekh, lakini mbabake, si ndio? Lakini hapa imekuwa mwanachuoni yule baba ambusu shekh. Sasa hali yako nini wewe? Mbona mimi ni mgeni nimeingia? Sasa sema mimi narudi nyumbani. Akamwambia ngojea. Akachukua karatasi akamwandikia, waashiruhunna bilma'ruf Fa in karihtumuhun fa asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan. Akasema ikiwa mamake hii itamkumbusha hii, nitakuja fuatwa hapa mimi hapa hapa msikitini, siondoki hapa. Mambo sio yale. Shatupa mbao watu wa Nairobi sasa. Akamwambia basi sawa, naomba hii ukienda nyumbani uitoe hii barua. Akaisoma mali. Sawa. Kaenda nayo mpaka nyumbani. Akamwambia mama, leo ninapata ajabu. Kuna mzee mgeni, kwanza ameniganda hataki kuniondoka. Nimeshangaa mzee yule. Alafu mkiondoka amenipa hii karatasi, anambia nenda nayo nyumbani. Akamwambia hebu. Akisoma akamwambia nenda kamlete babako. Kamlete mwanangu. Lakini ni mwanamke mwema. Hawa ungeiona tapa, ungeliona ile nyumba hii. Watakuletwa tena. Angetoa fatwa ambazo hakuna. Miaka 18 hatuko pamoja, kwa hivyo talaka. Na wallahi talaka haitoki mpaka kwa kutolewa. Mwanamke akiona amedhikika na mume, mume hamwachi na amemtesa, amemtupa, ende kwenye mahakama za Kiislamu akaombe kesi ile ya talaka. Lakini kaa miaka 50 kama hajakwambia nimekuacha au hujaachishwa kisheria, talaka bado ipo. Tuko pamoja jamani? Seme miaka 10 hatuko pamoja, hiyo shauri yako ni ujinga wako. Qur'ani imekwambia miezi 4 tu. Mume akikukimbia miezi 4 tu, nenda mahakamani. Mume wangu miezi 4 sijui alipo. Mahakama imepewa miezi mingapi? 2 ya kumpelekea ujumbe, bwana uje mahakamani, una kesi ya mkeo kwamba umemtupa miezi 4. Miezi 4 hajaja, mahakama inatoa talaka ya sheria. Tuko pamoja jamani? Hii ndio dini. Leo utatoa darsa kwa kina mama, masala 20 katika maswali 30 ni wanawake wanavyoteswa na nani? Wanaume. Kwa nini wateseke? Hawana elimu ya dini. Tuko pamoja? Dini jamani muhimu. Dini, dini. Hapa ndipo alipofikia mzee. Kitu kilichomfanya mzee huyu apokelewe ni dini ya mke aliyemchagua, aliyechaguliwa na wazazi wake. Na tuwapeni nafasi wazazi jamani, tuwapeni nafasi wazazi. Katika mtu yeyote ulimwenguni hakuna anayekupenda kama mzazi wako. Hakuna anayekupenda kama mzazi wako, hata iwe vipi. Kwa hivyo mzazi akikwambia mwanangu ule si mlango, basi kubali kwamba ile ni kaburi. Usilazimishe. Leo katika matatizo tulionayo 90 katika 100 watoto wetu hujiamulia kuolewa bila ya ruhusa ya wali, au si? Bila ya kuridhika nani? Mzazi. Pengine akubali kutoa idhni kwa ajili ya kukimbiza hiyo zinaa ili asipate dhambi kwamba ni amesababisha, lakini ana hakika kwamba huyu huenda kuteseka, huyu si mume. Lakini yeye akijiangalia asema si mume, atakawe vipi? Kuna kijana mmoja aliambiwa na wazazi wake, ile nyumba uliokwenda si nyumba ya kuoa wewe, mtoto wa kiimani wa Kiislamu, kwenda kuoa pale. Asema ni chaguo langu. Basi kesi ikaenda ikafika siku moja, baba akamweka chini, mwanangu, nakwambia wewe ni kipande cha ini langu, lakini nakusikitikia kwamba waenda kuharibu maisha yako. Kwa nini? Sema kwa yule mwanamke, amwambia wamuona kwa macho yako baba, ngojea. Aliingia jikoni akaja na sosa, kile kijisahani cha chai, kikombe cha chai ile ndogo, na kisu. Akamwambia baba, kwa jicho langu namuona huru laini, Lakini kwa jicho lako wewe ndio unamuona hafai. Sasa nitoe hili jicho uweke langu kwako, uangalie kama hata wewe utampenda. Lakini ni kitu wake katika, yuko hai huyu. Alipokwenda kuoa yale mateso yamepata, ile matatizo yamemjia. Yeye mwenyewe ndio alisumulia kisa hiki akiwa babake ashakufa. Asema tabu zote hizi mimi nilimfanyia ujeuri baba mpaka nikampelekea kiso, nikamwambia toa jicho langu ubandike kwako, ndio utamuona uzuri wake. Vijana tuwatambue wazazi kwamba ndio wapenzi wetu. Tuko pamoja? Hakuna mwingine anayekupenda kama mzazi wako. Na tuwe na maamuzi kwamba wazazi wote ni wema kwetu. Saa nyingine sisi huchukua advantage. Kina mama wana roho laini, kitu hakifai, lakini mama akikuona unasikitika, huruma yake atakupa mlango. Sasa unasema hili baba halina imani, hili mzee mkorofi kweli kweli, jiji buyu hili Maanake baba aitwa mbuyu siku hizi. Lakini baba ni tofauti na mama. Mama uwezo wake ni kukulisha, baba ni fikra zake akufundisha namna ya kutafuta kula. Na tofauti. Baba uwezo wake ni kufanya nini? Mama uwezo wake ni kufanya nini? Kukulisha. Lakini baba yeye haangalii wewe kukulisha. Aweza hata siku moja asikuweke tonge mdomoni, lakini yeye hukufundisha mbinu ya wewe kutafuta chakula. Lakini sasa wewe waangalia hapa, asema baba mimi sisikii, mimi mamangu, lakini yule mzee yule. Na ndiyo katika moja wanaangamia watoto leo. Kukitokea matatizo ya baba na mama, wote wanakuwa biased kwa nani? Kwa mama. Wewe unampiga babako vita, na Allah asema wabil walidaini, kwa wazazi. Ukikaa upande mmoja ushabeba laana ya upande mwingine, ushaharibu maisha yako. Tuko pamoja jamani? Naeleweka? Wanasema mama ana uwezo wa kukubeba, lakini baba uwezo wake wa kukufundisha wewe kutembea. Tumeelewana? Kwa hivyo useme mimi ninabebwa na nani? Kweli mama ndiye anakubeba, lakini baba yeye katika maisha yake ataka wewe yote yale anayofanya yeye, kesho wewe una uwezo wa kufanya nini? Zakaria alisema nini kumwambia Mola wake alipoomba mtoto? Wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba walam aku bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat mraati aqira fahab li min ladunka waliya thumma yarithuni. Mimi nataka mtoto aje kunirithi vile nilivyo, yeye awe zaidi, majukumu yote, masulia yote, ujuzi wangu wote awe nao. Kila nililokuwa nalijua mimi alijue yeye, kila uwezo nilokuwa naweza kufanya mimi afanye yeye. Kwa hivyo mama anakubeba, lakini baba anakufundisha kutembea. Sasa utabebwa kila siku wewe? Na utabebwa kila siku? Ni lazima uchukue advice za baba ili uweze kutembea mwenyewe. Tuko pamoja eh? Uridhike na kila hali Allah aliyokuweka. Uridhike na maisha yako. Haya maisha si wewe unayojipangia. Nahnu qasamna bainahum maishatahum. Allah asema sisi tushawagawia maisha yao. Wewe ukija ulimwengu ni kama mwalimu anapopewa kazi shuleni, syllabus iko tayari yamngojea, au sio? Au atakufundisha bakwake na ataenda na nini? Na syllabus. Kwa hivyo syllabus ya maisha iko tayari, wewe ni kuifuatilia kwenda nayo kama inavyotakikana. Hivi ndivyo maisha lazima uridhike nayo.
Uridhike na lile alilokuchagulia Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah ndiye muumba wako, hakutakii ila lililo la kheri. Kuna nukta tano katika kuizingatia aya hii waradhu anhu. Nukta ya kwanza, arridha anillahi la yatanafa abadan ma'al alami alladhi qad tash'uru bihi ahyanan lisababin au liakhar, fanahnu basharun wa hadhihi dunya darul ibtila walan yaslam minha ahadun fa khairu khalqi llahi baka inda wafati ibnihi. Wala tukisema uridhike, haina maana kwamba wewe hata ukipata tatizo lisikuumize. Eti umefiliwa na mpenzi wako, akilia ombe ittaqillah, we muhimu, we Muislamu bwana, wacha kulia bwana. Huja uelewa Uislamu wewe. Uislamu haujakwambia ukiumia useme sijaumia. Hapana, ukiumia umia, lakini kinachotakikana ni kuridhika. Waumia kama mwanadamu. Hakuna kiumbe alokuwa na imani bora kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini alipofiliwa na mwanawe alifanya nini? Innal aina tadma wal qalbu yahzan wala naqulu illa ma yurdi rabb. Jicho linatoa machozi kwa sababu limeumia, na kazi ya jicho ukipata maumivu lazima limwage nini? Machozi ya kihisia, ya chochote. Ndio Ibn Taymiyyah alipopiga undugu wa Kiislamu akaupigia mfano akasema, mathalul ukhuwatil islamia kamathalil yadi wal ain. Undugu wa Kiislamu ni mfano wa undugu wa mkono na jicho, si maneno, hapana, ni kuhisi kinachomfika mwenzako. Kivipi? Asema idha taallamatil yad, mkono lau utakumia, mfano wafungua gari, umefungua mlango, bahati mbaya ukaja upepo ukakubana, mkono utafanyika nini? Utaumia, si ndio? Ukipata maumivu jicho litafanya nini? Au si kweli? Wa idha dharafatil ainu dumuha masahatil yadu dumuha. Wa idha dharafatil ain masahatil yadu dumuha. Na jicho likitoa machozi lafutwa na mguu. Nini itafuta machozi? Mkono. Kwa hivyo waumini tupendane hivyo kama mkono na nini? Na jicho. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa mtoto wake alimwaga machozi, alilia, akasema jicho la mwaga machozi na moyo unahuzunika, na sisemi ila lile lenye kumridhisha nani? Allah. Ina maana kwamba maumivu kama mwanadamu utahisi, lakini mwisho wake inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Na jamani, tujitahidi hii inna lillahi iwe mwanzo, sio umelia mpaka ukaona sasa napatwa na nimonia ndio inna lillahi, manake mbavu za kumu, inna lillahi. Hapana, subra yataka mwanzo. Inna sabra inda sadamatil ula. Pale ukifika kwanza kumbuka msiba wote ni mkubwa. Maimun ibn Mahran asema kila msiba unaanza mkubwa. Tabia ya msiba ukija unakuwa ni jambo. Sisi tumefikwa, kila mmoja hapa umefiliwa. Ile mara ya kwanza kupata msiba unakuwaje? Dhiki. Lakini kila ukichukua muda unashuka. Sema msiba unaanza mkubwa alafu unashiriki. Kinyume cha neema, neema inaanza ndogo alafu inafanya nini? Inakuwa. Tumeelewana? Kwa hivyo pambana pale ukiwa mkubwa, wewe dhihirisha imani yako, mwambie Allah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Fasbir sabran jamila. Kwa hivyo haipingani mtu kutoa kwamba akiwa ameridhika na Allah hasikii maumivu. La, anasikia maumivu, lakini hatokwi na maneno ya kutoridhika kwa Mola wake. Hafanyi vitendo ambavyo vitakuwa ni kuonyesha kwamba yeye kama ameonyeshwa unyonge. Hapana, anabaki kuwa mtulivu pamoja na kutaka msaidizi kwa Allah tabaraka wa taala. Wasema hunaka farqun baina sabri waridha. Jambo la pili linalopatikana katika waradhu anhu, mtu kuridhika na Mola wake, faridha darajatun a'la min as-sabri, kuridhika ni daraja juu zaidi kuliko kufanya nini? Ya kusubiri. Kusubiri unavumilia yale maumivu peke yake, lakini ni kuweza kusubiri ni kubeba au kubeba ile huzuni iliyokufika. Imekufika, huna la kufanya, utaibeba ile huzuni. Kule kuibeba huzuni ni kusubiri. Walakinna ridha an tashkura Allah ala hadha al-alam, lakini kuridhika ni kumshukuru Allah katika ule uchungu aliyokufanya nini, aliyokupa. Ndio ukiwa mgonjwa unaumia, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwambia shukuru, alhamdulillahi ala kulli hal. Hii husema ukiwa umwa. Siku hizi imekuwa kawaida mtu kutana naye mzima kama simba, salamu wa alaikum salam, vipi hali? Alhamdulillah ala kulli hal. Utapigwa na maradhi wewe. Hii wajiombea maradhi. Hii sio shukurani yako. Shukurani ni ya uzima ni nyingine, na shukurani ya maradhi ni nyingine. Kama unaumwa ndio unasema alhamdulillah kulli hal. Una matatizo lakini mzima. Ukitaka kuongeza mbele ya alhamdulillah, basi sema alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Tumeelewana? Nukta ya tatu muhimu katika kuridhika na Allah, aridha anillahi manzilatan aliya la yasilu ilaiha illa man imtalaa qalbahu hubban lillah fadhaka an-nasu haulana indama yamuruna bi ayi dhaika. Asema jambo la kuridhika kwa Allah ni cheo kikubwa kinachompendeza Allah tabaraka wa taala, na hiki utakipata pindi utakapojenga imani ya kumpenda Allah, kwamba Allah ni muhisani wangu. Allah kila unachokiona sema Allah nipenda, akanifanyia hivi, akanifanyia hivi, ndio wanasema wanavyoni wa malezi, kabla an tatafaqada ni'matan wahida, kabla hujaitafuta neema moja uliyoikosa almafquda, fatadhakkar ni'amahu almawjuda alkathirata almawjuda, kabla hujalalamika na neema moja uliyoikosa, kwanza ukiona una tatizo, kwanza anza kuhesabu neema ulizonazo. Ukizihesabu mpaka ukifikia idadi ambayo umefika mwisho, tayari lile tatizo utaliona ni nini? Ni dogo, manake umejikuta. Hebu tembelea hospitali uende. Ukiwa pale hospitali ukiona wale wagonjwa, na wewe umeenda pale na mafua, utasema mgonjwa wewe? Na umeingia na mafua yako ukaingia pale, uone hali za watu zilivyo, wewe utasema nini? Alhamdulillah. Kwa nini? Umejikuta wewe una neema nyingi. Kwa hivyo kabla hujalalamika kwa neema moja uliyokosa, kumbuka neema nyingi ulizonazo, itakusaidia hiyo kukufanya wewe uridhike, uwe katika waradhu an. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika adhkari za asubuhi na jioni akakuwekea dhikri hii ya kuridhika. Ni dhikri gani? Raditu billahi wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyya. Hii dhikri ya kukumbusha wakati wote uwe muhimu kukumbuka waradhu, muhimu wewe ni kuridhika na nani? Na Allah tabaraka wa taala. La nne, ilam ilma al-yaqin anna Allah la yabtalika illa liyaghfira dhunubak au liyarfa darajataka fil janna farla an rabbik. Jenga yakini kwamba mimi mitihani inaonifika malengo ni mangapi? Ima ni kunifutia Dhambi ili nirudi kwa Allah nikiwa msafi, au ni kuninyanyulia daraja ili nipate pepo ya juu kuliko amali zangu chache nilizo nazo. Ukishakuwa na furaha hii, basi wewe matatizo, mitihani hayakuumizi. Umeelewana? La mwisho, la tano, al-insan idha lam yarda an rabbih fahatta law malaka ad-dunya kullaha falan yarda abadan. Kuwa na imani kwamba mwanadamu asiporidhika na Mola wake kwa kile alichomfanyia Allah tabarak wa taala, hata mwanadamu huyu akapewa ulimwengu mzima hatofanya nini? Hatoridhika. Kwa sababu mwanadamu alivyo, akipata moja atamani mbili, akipata mbili atamani tatu. Kinachotakikana katika maisha yako ni ufanye nini? Wewe ni uishi maisha ya kuwa wakati wote unafurahia yale aliyokupangia Allah tabaraka wa taala. Uhisi kwamba mimi analoniletea Allah ndiyo kheri yangu, na mimi nilivyo, kuna watu wako chini kuliko mimi. Ukileta fikra hiyo kwa kumwangalia aliye chini yako, utashukuru kwa neema alizokupa nani? Mola wako. Lakini usipokuwa na fikra hiyo, ndiyo pale utaona kiasi ulivyoneemeshwa unalia kwamba kuna watu bwana wana neema kama wewe huna kitu. Na huenda yule unayemuona ana neema halali mpaka ameze kidonge ndio apate usingizi, dawa ndio alale. Lakini wewe ukiegemea tu hapo kwenye kipia cha msikiti, si wetu, kwenye nguzo ya msikiti ushalala. Hii ni neema uko nayo na mwenzako hana neema hiyo, lakini utakuwa hutambui kwa sababu hujaridhika na Mola wako. Mwisho, kumbuka kwamba yanayokufika wewe kuna mwingine yamemfika zaidi yake. Katika hii dunia hakuna geni kwamba limeanza ni mwanzo kwako, hakuna. Linalokuja basi kuna mwingine amefikiwa na zaidi yako. Insha Allah, Allah akitukutanisha tutaiendeleza mada hii kwa kisa kimoja. Sitaki niwanyime kizuri cha kuweza lakini kumbuka kwamba kinachokufika. Bwana mmoja alikwenda kwa shekhe kulia, amepata msiba, ameondokewa na mtoto wake mpenzi. Yule shekhe akajaribu kusema naye, akamwangalia, akaona huyu ataka dozi kubwa huyu. Yule shekhe akamwitia, akamwambia, basi msiba kama huu juzi umetokea hivyo hivyo unavyosema, mtoto akufa ghafla hivi. Akamwambia wapi? Akamwambia kuna bwana mmoja jioni saa 1 hivi amejiliwa na wageni kwenye majango Arabu, si Sahara filwadi. Kwa tabia katika wanadamu wakarimu, Mwarabu ni mkarimu zaidi katika masala ya wageni. Pale pale wageni wameingia, akaingia kwenye zizi lake lile la kufuga ngamia, kuna kondoo, akatafuta kondoo mzuri, akaja naye kachinja. Kamchinja haraka haraka. Wageni wamekuja wa usiku wa ghafla. Sasa wakati amchinja, ana watoto watatu huyu bwana. Mtoto mmoja ni mchanga, mama kule anyonyesha, ataka kumwogesha jioni. Wawili wamepishana, lakini wameanza. Yule pengine ana miaka 5, mwingine ana miaka 3. Wale watoto wakaushuhudia baba mchinja kondoo pale. Kachinja, ni usiku, wageni wamekuja wana njaa. Haraka haraka kaacha kisu pale, enda kutafuta kamba ya kumfunga yule kondoo ili apate kuchuna. Yule mmoja akamwambia mwenzake, yule wa miaka 5, mimi baba, wewe kondoo. Ni kitu kigeni wamekiona, kuchinjwa mnyama mbele yake. Kile kikalala kama kondoo, na yule akafanya kazi kama baba, kamdunga kisu. Alipomdunga damu zile, akashtuka mama, damu ya uso. Akakimbilia kwa mama. Alipofika Amemwingiza mtoto mchanga ule kwenye beseni, afanya nini? Amwogesha. Kuona yale madamu akajua huyu ameshammaliza ndugu yake. Akaruka mbio akakiacha kile kitoto kwenye nini? Beseni la maji. Alipofika yule mtoto yuwakata roho, mdunga kisu. Sasa huyu amemshika nguo mamake, alia. Mama akamwambia, umefanya nini wewe? Akamwita babake sasa kwa sauti, njoo ya Abu fulani. Huyu akashtuka akaona baba haja kunimaliza mimi. Kikatoka mbio. Kwa bahati mbaya usiku akaingia kwenye ile sehemu ya wanyama wanaolala wanyama. Ngamia wale wakaamka vishindo, mmoja akamkanyaga na yeye akamalizika pale pale. Kwa muda mfupi watoto wote watatu wamefanya nini? Yule asikia baba kwanza akaenda kule kwenye wanyama, asikia sauti, akifika akimchukua huyu ashakufa. Mama na yeye akaondoka, akakumbuka nimemwacha mtoto, akaenda kwenye beseni, mtoto amekunywa maji na yeye. Mama na yeye akashtuka, ba kwisha. Kwa muda mchache famili mzima imebaki kondoo na wageni, watakula kweli hawa? Yule bwana aliposikia maneno yale akasema, kumbe kuna wengine wana makubwa kuliko mimi. Akamwambia, utajua wewe sasa, niondokee na kero lako, nenda sasa. Kwa hivyo kuwa na imani, kinachokufika kuna mwingine amefikwa na makubwa kuliko wewe. Haya ndio maisha. Ili tupate kuridhika na neema za peponi, ni lazima turidhike na Mola wetu hapa ulimwenguni. Radhiyallahu anhum wa radhu anhu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.